Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye SalamaNa.
Karibu sana kwenye SalamaNa, na leo niko na mgeni wangu ambaye nitamtambulisha kwako baada ya muda si mrefu, lakini kwanza ningependa kukukumbusha unaweza kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la YahStoneTown, na vile vile unaweza kutufollow kwenye Twitter, Instagram ama Facebook. Huko utakuwa unapata updates na kuona mapicha makali ambayo tunakuwa tunapiga kwenye set. Leo ni Salama na Zuhura aka ZA, lakini kabla tujafanya hivyo kinywaji. Bi Jessica njoo. Hiyo hapo unaopewa wewe dada yangu, hiyo inaitwa Bikra Colada. Ina maana haina pombe.
Una uhakika? Mbona hizi mbwembwe hizi?
100%. Mambo mazuri. Hebu anza kung'ata hapo kwanza. Ya kwangu inaitwa Virgin Mojito. Kama kawaida hapa tunatupia vizuri kabisa. Unaweza kuweka tishu kwenye meza yako ili tusiharibu meza yetu, eh?
Sio maziwa haya, sio?
Tishu ziko hapo mbele yako.
Tafadhali, sijaziona basi salama.
Na mimi pia inabidi nichukue.
Mbona hivyo lakini shika.
Fanye mashafuzi bibi, eh? Mambo ya kwenye meza tena vitu vinatiririka.
Mletaji, kosa sio langu ati.
Tusifanye.
Kosa sio langu lakini.
Umekuelewa vizuri kabisa. Mzima?
Mzima kabisa.
Bwana, kukupata wewe ni kama kibongobongo kupata pesa. Maana umekuwa adimu kweli kweli.
Umenisumbua sana, umenikatisha mambo yangu mengi, ngoja nisianze. Ngoja niwe mpole.
Sasa si ndo baraka zenyewe. Unajua nyinyi wa British
Kabisa. British.
mpaka kuwapata mje kama hivi likizo tena.
Kabisa.
Swali la kizusha, how much did you come with? Like kwenye likizo yako hii, kwenye mfuko wako kuna shilingi ngapi? Au unatarajia, subiri sijamaliza.
Viji pound kadhaa salama. Sasa mbona
Unatarajia kutumia kiasi gani? Kwa sababu huwa mnatuliza maswali yenu tukiwa tunakuja kwenu.
lakini sina, mimi sina, unajua sina matumizi makubwa sana kwa sababu kwa mfano nikitoka na washikaji, marafiki, mara nyingi wao ndio huwa wanalipa. Kwa hiyo mimi nakula
Anaelewa Mshamol, sifikiri hajui, anajua kama huwa ndo mnalipa.
kwa hiyo mimi nakula raha tu.
Okay, hata Red Bull haununui?
Kama nina kiu mwenyewe sawa, lakini kama niwe na wewe salama alafu mimi ninatoa pesa haiwezekani. Umenitoa out alafu haiwezekani mambo haya.
Kwa hiyo ukitoka huwa una pesa au huna pesa?
Nazo.
Okay.
Maana naweza kutoka na mtu si unajua hali taabani, kwa hiyo hapo nitalipa.
Akawa so huwa unaangalia sura. Kuna wale ambao unajua, huyu hii yangu.
Tunajuana.
Huyu atalipa.
Uzuri maswahiba zangu wote tunaelezana ukweli, naambia hapo leo hebu maliza hapo.
Maliza.
Kwa hiyo hamna tabu.
Okay. All right. Tuzungumzie jinsi ambavyo umekuwa na mazingira ya kidini pia nataka tuzungumzie kidogo. Siku zote toka mimi nimeanza kukujua una ushungi wako. Ni kitu ambacho umeshinikizwa kwamba hairuhusiwi kutoka humu ndani kwenye nyumba kabla hujavaa ushungi, ama ilikuwa hivyo and then baadaye ukaona you know what, napenda hili swala. Kwa hiyo
Salama, umesahau. Unajua umeniona mimi sivai ushungi.
ulikuwepo, lakini pengine ulikuwa sio kama ambavyo uko sasa hivi, lakini bado ulikuwepo.
Hivi ulikuwa labda najirushia rushia. Nadhani ilikuwa Ramadhani.
Ehe.
Kwa sababu nakumbuka wakati tumeonana mimi nilikuwa na dreadlocks. Hata nilikuwa sivai hijabu. Uzuri sijui, labda mimi nasema kwa kwetu unafundishwa dini. Unapelekwa madras au ndo tunasema chuoni, unaelezwa umuhimu wa hijabu, umuhimu wa dini, lakini hulazimishwi. Kwa hiyo wao wanaamini kwamba unavyozidi kukua mwenyewe utachukua maamuzi yako mwenyewe. Kwa hiyo sijawahi kulazimishwa mimi kuvaa, lakini naambiwa tunawaona wao wanavaa hijab, lakini wewe kama unavaa sawa, kama huvai sawa.
Ndio.
Ila nilikuwa na tabia kila Ramadhani ukiniona nakwambia mashallah shungi, lakini mama zangu wakubwa wadogo tena pia mashallah umependeza sana. Nilikuwa ninajua ujumbe, naambiwa vaa hijabu, lakini mimi kichwa ngumu. Kisha tu Ramadhani Eid ikifika hijabu imetolewa. Kwa hiyo nadhani vile vile ule uhuru wa kuchagua unasaidia sana, kwa sababu baadaye nikaamua tu mwenyewe tena, nilianza kimaskhara maskhara, kitambaa kile cha pembe tatu tu nikawa nakifunga hivi kama kizere.
Kama mjane wa kizungu.
Ushakijua kile. Basi nikawa nakivaa tu hivi. Haya, nikaanza kidogo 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 kidogo. Mwisho nikazoea. Basi ikawa hivyo, lakini tayari nadhani nimekwenda Uingereza to kama labda mwaka mmoja kabla au miwili ndo nilikuwa nimeanza kuvaa. Kwa hiyo sijawahi kulazimishwa.
Okay, so sasa hivi ni kwamba hauwezi kutoka nyumbani bila
Nimetahajab sasa hivi, naona taabu. Wakati mwingine unatamani upate hewa, lakini kwa sababu nimeshajizoesha sasa kuvua naona taabu sana.
Na hali ya huko ndani ya kitambaa ikoje?
Iko poa. Basi tu watu tuna lakini iko poa kabisa. Unazoea.
Una uhakika?
Niko poa.
Yaani kwamba zimechanwa vizuri?
Hapo ukizitizama. Japo inasaidia wakati mwingine kama una haraka zako. Kwani anakuona nani? Lakini kwa sasa ziko poa.
Ziko vizuri.
Ziko vizuri.
Okay. Wewe ni mtu ambaye umekulia wapi? Kwa sababu the accent naweza nikafikiria kwamba umekulia Zanzibar labda. Nataka unieleze asili yako na jinsi ambavyo umekuwa na pengine wapi ulienda skuli.
Ikija kwenye asili huwa nakwepa sana hilo swali kwa sababu mimi nasema mimi ni Mtanzania. Lakini nitakupa dokezo kidogo. Mimi mzazi wangu mmoja kutoka Zanzibar, mmoja kutoka bara. Na usiniulize bara wapi.
Haina shida.
Kwa sababu najua lugha tena.
Walimu walitukataza hayo mambo.
Kabisa kabisa. Lakini nashangaa. Lakini kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo hiyo lafudhi inawezekana kabisa ni kutokana na upande wangu wa Zanzibar na vile nimekuzwa na hawa ambao wanaonizunguka Wazanzibari. Kwa hiyo nadhani hilo limekuwa kwa lafudhi yangu ikawa hivyo. Lakini mimi nimeishi Dar es Salaam. Nimesoma boarding kwa kutaka mwenyewe. Baada ya wakati ule unajua wanafunzi wanasukumwa sukumwa sana kwenye mabasi. Kwa hiyo nimesoma Weruweru, nimesoma Jangwani katika shule zangu za sekondari. Kwa hiyo born here here.
Okay. Na ulikuwa mwanafunzi wa aina gani wewe?
Aisee, hapo itabidi nitafute marafiki zangu na walimu.
Najua unajua vizuri. Nieleze tu.
Sijui, mimi nilikuwa mtoto poa tu. Haya, nilikuwa mtundu nadhani. Sio mtundu sana lakini kwa sababu nilikuwa napenda sana muziki. Kwa hiyo unajua ukipenda muziki na nini una raha na mambo mengi sana.
Unahusishwa na mambo mengi.
Kwa hiyo ni rahisi sana kuhusishwa na mambo ambayo hata hayapo. Lakini kwani hata unajali wakati huo wewe yani. Lakini utundu wa kawaida, utundu wa utoto, utundu wa mwanafunzi. Mimi nahisi ukiwa katika umri fulani enjoy.
Unawashwa yani.
Taratibu.
Ahuwashwi?
Taratibu.
Okay.
Unapenda tu raha.
Okay.
Hiyo kidogo.
Unakuwa una moto.
Afadhali hapo.
Akuwashwa mako nilikuwa nakuzungumzia mimi ni kwamba una moto, sio kwamba labda ukurutu.
Mimi sijui unazungumzia hivi. Ndio. Ukurutu sina alhamdulillah.
No, sikuwa nazungumzia ukurutu. Nilikuwa nazungumzia kuwashwa kwamba una moto hivi.
Sikuwahi kuwa na
So ushawahi kwenda university?
Ndio. Nilisoma Uganda, chuo cha Kiislamu tena. Hapo basi.
Hapo bado pembe tatu au?
Pembe tatu haijaanza. Pembe tatu haijaanza hapo. Na mimi wakati napelekwa
Ilikuwa ugomvi kidogo.
mimi nikajua chuo unafanya unavyotaka. Ushafahamu akili yangu ndio inavyoniambia chuo umeshakuwa na nini. Kwa hiyo mimi nimekwenda sijavaa hijabu. Sasa mimi nimefika pale mapokezi, kila mmoja anapita naona kama anapiga astaghfirullah astaghfirullah fulani, unajua lile jicho fulani la astaghfirullah astaghfirullah. Mimi sielewi kwa nini watu wananishangaa. Kumbe piga jeans langu hapo, raba langu la Nike t-shirt, dreadlocks, nimetulia. Kumbe chuo cha Kiislamu bwana, unatakiwa uvae hijabu.
Wanaangalia hii bilisi katokea wapi?
Akashushwa. Sina nguo hata moja, sina gauni, sina skati, sina chochote. Mimi nimeenda na majins tu. Ndio ikabidi nipige simu. Nikamwambia jamani nileteni nguo.
Kwa nini walikufanyia hivyo lakini?
Hata sijui, lakini nadhani na wao hata wazee wangu nadhani walijua ni chuo, labda darasani unavaa hijabu kitoka. Yaani sijui kwa nini hiyo haikutupitikia kabisa. Lakini ndo nilisoma huko Mbale, panaitwa IUIU Mbale University. Ndo nilisoma huko.
Okay.
Alafu baadaye nikasoma Uingereza.
Okay. Aha. Nataka uniambie sasa jinsi ambavyo ulibadilika. Yaani baada ile watu kuona majinsi wakaona Iblis kaingia, ukaagizia nguo zako. So katika hayo masaa 24 au 48 au 72 ya wewe mpaka kuweza kupata nguo, mlikuwa mnaishije humo ndani?
Ilibidi ninunue baibui bibi. Faster. Nakumbuka ile baibui kila siku kiliona lile, unajua Zuhura yule ilikuwa la brown hivi. Ndo sina. Kwa hiyo kila siku Nilikuwa nikilivaa hilo hilo mpaka kizigo kilivyokuja. Tena walikusanyika ndugu zangu, kila mmoja mwenye skati, naye mkusanyieni huyo mtoto, mpelekeni. Wallahi ilikuwa vituko sana. Lakini hiyo baibui ukiona tu kwa mbali, watu wanajua yule, kwa sababu ndio hicho hicho.
Yeah, anakuja. Okay.
Kwa hiyo ilibidi nivae. Lakini mbali na kumaliza hapo na nini, bado sikuamua kuvaa hijab. Kwa hiyo nikamaliza chuo nikirudi zangu Bongo kama kawa, mpaka baadaye ndo nikaamua
Okay. Ilikuwaje mpaka ukawa mtangazaji?
shughuli. Sasa nilipokuwa chuo, unajua mimi nimesomea science. Ehe, sijui kama umewahi kusikia hayo masomo yake, mimi mwenyewe niliyasikia hapo hapo. Mtihani. Si ya kucheka Salama, maisha haya. Mimi ninajua naenda zangu kusomea udaktari. Nafika pale nishabwagwa pa Uganda. Naambia mimi nataka kusomea udaktari. Naambia hapa hamna udaktari. Allah! Mimi nimetoka kwetu nakuja kusomea udaktari. Basi sasa nikasema siwezi kukaa.
Na ulikuwa umequalify kabisa. Yaani
Unajua wakati ule ilikuwa ukimaliza unakaa unasubiri kuingia JKT. Wakati ule unakumbuka sijui miezi 6, mwaka mmoja, alafu ukapunguza miezi 6. Kwa hiyo wakafuta jeshi. Kwa hiyo unakaa mwaka mzima hufanyi kitu.
Unagaagaa tu.
Unagaagaa tu. Sasa ikatokea fursa, tukasema kwa nini nisende tena nasoma udaktari? Na hapo hujui kama utachaguliwa huko au huchaguliwi, umeelewa?
Ndio.
Kwa mimi nikasema kwa nini acha niende zangu. Na hapo si unajua tena unataka kuondoka nyumbani na wewe kidogo
Ukataraddad.
kataradad, nakwambia nimejiandaa kutaradad. Nafika hamna udaktari bwana. Kichwa kiliniuma, kiliniuma. Sasa nikasema nikirudi nyumbani, bwana we
Kwa hiyo vichwa viliuma mara mbili. Kwamba umekutana na hijabu na kwamba udaktari pia hakuna.
hakuna. Nikaona haya maisha gani haya? Nibadilike kwanza, nivae jalbib. Ni Allahu Akbar. Sasa nikasema basi nikasema narudi Bongo. Lakini sasa nadhani baada ya siku ya kwanza, pili, ya tatu nikakaa nikajitathmini. Nikasema sasa mimi nikirudi Bongo kwa mfano, alafu nisichaguliwe, kwa sababu chuo wakati ule Muhimbili tu cha udaktari na haiwezekani Tanzania nzima tukachaguliwa. Je, kama sijachaguliwa? Basi nikasema nitabaki. Lakini kwa kweli mwanzo ilinisumbua sana, haikuwa rahisi. Haya, kozi gani ya science? Maana angalau basi botany, zoology. I'm like, okay.
What's that?
You know? Botany, zoology. Okay, kwa hiyo botany ni
Maua.
mimea bwana, maua gani, flowers, mimea kwa ujumla ndio.
Ah, okay. So, ndo umo umo bibi.
Na zoology wanyama bora, hata mimi nazitamani.
Umo umo. Kwanza acha nile hii kitu kwanza.
Kwa hiyo sasa, ngoja sasa nikitafuna.
Endelea tu. Haya mambo yapo.
Sasa basi ndio hiyo, angalau ndo kwa science iko karibu karibu. Kwa hiyo nikajipa moyo nikasema acha nisome. Kwa hiyo nikasoma hiyo. Kumaliza, kwa hiyo nikamaliza miaka yangu 3.
Kabla hujaendelea pale nyumbani kuna maua yanakufa kufa tu. Labda tukitoka hapa upitie ndio ukaangalie uniambie.
Yaani naomba uniache kwa sababu sina ninachokikumbuka kwanza.
Oh, okay.
Nimejitahidi lakini nilifaulu vizuri mashallah, kwa sababu nilitaka nipite. Sasa baada ya pale si nimerudi Bongo natafuta kazi, si ndio? Sasa najiuliza, namuuliza mama yangu, kwa hiyo mi hii nilichosoma nafanya kazi gani?
Bwana shamba.
Tunaangaliana. Nikasema wakati ule ulikuwa mazingira, mazingira, kila mtu anazungumzia mazingira. Sijui kama unakumbuka miaka ile NEMC, kulikuwa na shirika moja NEMC, sijui bado ipo hiyo taasisi.
Nadhani.
Nika apply mwenyewe, nikanyimwa, nikakataliwa, nikapigwa chini. Sasa brother yangu alikuwa amekuja likizo, akapita akasema kuna Radio Times inatangaza kazi, jaribu. Mimi kama mimi sio mtangazaji, sio mwandishi wa habari, sio kwa nini ni? Akasema wewe jaribu. Wewe jaribu tu. Halafu vile vile hata kama hujapata inakuzoesha kusailiwa kwenye kazi. Hujawahi kusailiwa kwenye kazi. Inakupa tu ile uzoefu. Nikasema sawa, I have nothing to lose anyway. Kwa hiyo nikaenda nikajaribu, na ndio kwanza Times inaanza. Na botany zoology yangu mimi nilijua kabisa sipati.
Yani that thing sounds like bottoms up.
You know? Kwa hiyo nikapata, ndo hapo ilipoanza sasa. Ndo nikasema basi baada ya kufanya kazi pale Times na nini, alafu unajua kama ningeamua kusoma tena udaktari, ngoma miaka mingine 7.
Naam, yeah.
Nikasema la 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 la. Nikasema hapana, hapo basi nimejitahidi. Kwa hiyo nikaanza kuipenda ile kazi, nikaanza, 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 mwisho ndo nikaselelea. Kwa hiyo haikuwa kwamba nilipanga niwe hivyo.
Okay. Sasa nataka turudi tena kwenye masuala ya pesa.
Sasa nini unataka?
Utuelekeze tu mambo. Sasa hizi sikuulizi shilingi ngapi umekuja nazo kutoka kwa Malkia. Ila nataka uniambie kuhusu kusave. Hiki ni kitu ambacho huwa najaribu kumuuliza kila mtu anayekuja hapa. Wewe una save kiasi gani unadhani? Na are you good at it?
Najitahidi, japokuwa unajua maisha ya kule ni gharama sana. Kwa hiyo ukiona mtu amejitahidi kusave kwa kweli msifu. Kwa sababu matumizi ni yani wala sio kwamba una matumizi makubwa mno, lakini gharama za maisha ziko juu sana. Kwa hiyo wakati mwingine unajikuta hata kusave inakuwa mtihani. Na vile vile mbali na majukumu ya kule, una watu wako nyumbani vile vile, si ndio? Unatakiwa uwasaidie na nini bwana we, lakini bahati nzuri wanaelewa pia.
Ambao wanajua uko Ulaya.
Lakini ukipata watu ambao hawaelewi, naona watu wengine wanahangaika sana. Kwa hiyo na save save kidogo kiasi.
So nieleze jinsi unavyopanga. Unasaidia mimi pamoja na watu wengine. Kwamba kwa mfano unalipwa shilingi 5,000 labda kwa mfano. Kiasi gani una save na kiasi gani unatumia? Na expenses zako ni vitu gani? Kwa sababu najua hunywi pombe, huvuti sigara, wa kumhonga sina uhakika. Inawezekana ikawa yupo.
Ndio nilikuwa nakusikiliza. Kwa hiyo kama kule unalipia kodi ya nyumba, ambayo kodi ya nyumba hasa mji wa London ni kubwa sana. Nikikutajia gharama yake kwa shilingi ya Tanzania unaweza ukaanguka.
Nisaidie, lakini sitaki kuanguka, nimejishikilia.
Lakini kwa kule wao wanaona ni kawaida. Unajua unaweza ukalipa kodi ya nyumba kwa mwezi pound 1000, 1200. Sasa zidisha mara 3,000 kila mwezi. Halafu lazima ulipe, kama nyumba yako unatumia gas, lazima ulipe gas. Nayo hiyo lazima.
Na gasi lazima, kwa mfano labda kama kipindi cha baridi.
Lazima, lazima. Sasa kama unajibana utake kujiua, shauri yako. Wapo watu wengine eti unaingia kwenye nyumba baridi. Ni baridi sana, huwezi. Kwa hiyo lazima umeme lazima ulipe, maji lazima ulipe. Alafu kwa mfano TV, channel zile na nini lazima ulipie.
Watu tueleze kuhusu TV license, maana kwetu hakuna hapa.
TV license unalipa, unaweza kulipa kwa mwezi au kwa mwaka. Ni vizuri zaidi ukalipa kwa mwaka. Kila mtu ambaye ana TV lazima alipe TV license. Ni lazima. Kwa hiyo ni kama pound 140, kwa hiyo tuseme kama 300,000 mpaka 4 hivi.
Ile ni kama kiasi gani? Ambayo inaenda wapi hiyo?
Serikalini huko. Sema unajua uzuri wa kule, pamoja na kwamba mnalipa kodi kubwa sana, lakini unaona inafanyika kitu gani? Kwa sababu kama usafiri wa umma mzuri, umeme huwezi ukakatwa umeme hata siku moja. Maji kwanza inakatazwa. Ni hata kama hujalipa maji hairuhusiwi kukatiwa maji. Hairuhusiwi kisheria. Hata kama hulipi.
Na hata ile ya umeme ukisha usiku pia haukatiki mpaka asubuhi, si ndio?
Haukatiki. Sasa unajua kuna ile umeme wa ule ambao una wa token kama luku vile, alafu kuna ile ule ambao wewe unalipa kwa mwezi.
Wa token.
Ya, kwa hiyo kama kwa token utajijua mwenyewe, kama huja top up hiyo shauri yako.
Ile ya token mi ishawahi kunitokea kama mara 3 hivi. Unaisha usiku haukatiki. Sema asubuhi ukienda kununua wanaku
Wanakata kabisa. Unaona walivyo, wana mifumo mizuri sana. Kwa hiyo vitu vyote hivyo ulipie, na zote si pesa ndogo. Usafiri vile vile wa treni au mabasi lazima ulipe pia. Kwa hiyo ukishakatakata hizo ndo hapo sasa unaweza kuangalia hapa, haya naweza kusave ngapi. Lakini na hapo kijasho kimekutoka, si pesa ndogo unajua.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya hapo ndo kidogo unaweza kusave, si nyingi, lakini unaweza ukajitahidi kutegemeana na mshahara wako na gharama zako nyingine.
Kwa hiyo ni unadhani ni vyema ukiwa na partner pengine mkiwa mnasaidiana labda?
Inategemea, lakini sio watu wote wenye partner wanasaidiana. Si unajua unaweza kupata mgwasu fulani hivi alafu bado unahangaika. Yaani kigwasa kigwasa. Lakini ukiwa naye na mtu mwema mnasaidiana sana. Wapo watu ambao mimi najua wanasaidiana kweli kweli. Kwa hiyo labda huyu mmoja, maanake kule sio kama huku. Kule lazima kama una partner, yani hata sio mjadala. Boss, wewe utalipa hichi na hichi, mimi nitalipa hichi na hichi. Yani hiyo ni lazima. Haina bado chakula na nini vitu kama hivi.
Okay. Una mtu huyo? Watu wa Mwanza wameniuliza sana. Hili ni swali kutoka Mwanza.
Salama umeanza. Alafu unazua kabisa eti Mwanza.
Jana
Salama mimi nakujua hivyo.
nimeulizwa jana kutoka Mwanza. Yaani kwanza nikueleze kiukweli kabisa. Mimi na wenzangu tulikuwa tunataka uje kwenye kipindi chetu. Lakini tukasema uko mjini hatukujua unakaa kwa muda gani. Na tunajua kwamba ukija hukai sana. Sasa tukasema tutakutafuta. Lakini wananchi wakasema jamani, huyu mtu asiondoke kabla hamjazungumza naye. Ingawa hawajui kwamba wewe ulikuwa kwenye plan zetu. Sasa kwa niaba ya wananchi zaidi wa Mwanza, Wananchi wa Mwanza wanauliza, dada ni mrembo sana. Je, ana mtu? Huyu anaitwa Kolo.
Kama nakuona ulivyolitunga na jina Kolo, yani Salama.
Hili hapa. Yale.
Salama, jamani, hilo swali nimeshaulizwa sana. Sina, nimeshasema tangu mwanzo. Single and not available.
Okay.
Si ndio?
And you're happy.
I'm happy, absolutely happy.
Nataka tuzungumze siasa kidogo.
Oh.
Mambo ni mengi.
Japo mimi si mwanasiasa.
Najua wewe si mwanasiasa, lakini huwa unazungumza na wanasiasa katika vipindi vyako. Na interview zako zimeonekana kuwa bora, saa zingine huwa zinatumika kama reference kwa sababu pengine kibongo bongo hatupati wasaa ama minyororo inakuwa mingi kuweza kumuuliza mtu maswali kama ambavyo tofauti na wewe akija kikuta huko London Town unaweza ukamfanya unavyoweza kumfanya. Mara nyingi. Mara nyingi sana. Nataka uniambie mtazamo wako wa hii nchi kwa miaka tuseme labda 10 iliyopita. Unaona tunaelekea wapi?
Unajua inategemea, kwa sababu kama unavyosema ninavyokuja nazungumza na watu mbalimbali. Kwa hiyo kuna ambao wanalalamika hali ya maisha ni ngumu, kuna ambao wanasema kuna afadhali. Kwa kusema kwa kuona, labda mara nyingi nakuta miundombinu inajengwa. Kwa mfano sasa hivi naona barabara nyingi zinajengwa. Kwa hiyo kwa mimi ambaye nakuja kwa muda mfupi nitasema barabara zinajengwa, mambo mazuri. Au lazima nikija kuna ghorofa fulani hata sijui limeibuka wapi. Kwa hiyo sasa kama hilo ni ishara maendeleo, basi kama hayo maghorofa na barabara, basi ni maendeleo. Lakini gharama kidogo nakuta labda vitu kidogo vinakuwa ghali ukinunua. Kwa hiyo hapo unajua kidogo kidogo hapo utata. Kwa hiyo bila shaka labda lazima kutakuwa na mengine yamefanyika vyema, lakini mengine bado yanatakiwa yafanyiwe kazi. Hasa nadhani kwa watu kiuchumi kidogo nakuta watu wengi wanalalamika, wanasema hali si nzuri.
Okay. Familia yako ilikuwa ni familia aina gani?
Familia ya kawaida kabisa, wazungu wanasema working class. Babangu alikuwa mwanajeshi. Mamangu alikuwa mwanzo alifanya wizara ya kilimo mpaka alipostaafu alikuwa Open University. Yeye alichukua shahada ya kilimo, agriculture, alisoma Urusi.
Ndio maana alikupeleka kwenda ukasomee mimea kule. Kimya kimya lakini.
Hata sijui ilitokea tu bwana. Kwa hiyo ilikuwa ni watu wa kawaida sana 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 sana. Sema tukizungumzia mamangu na babangu, babangu alikuwa poa zaidi. So unajua ukiwa umri fulani, mamangu alikuwa mkali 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 sana. Sana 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 mkali. Yaani sio mchezo. Yaani ni mkali na sio kwangu mie tu au watoto wake. Hata wewe ulikuwa ukija unaweza kuulizwa ukapigwa maswali, si unakumbuka?
Nakumbuka siku moja ile ya. Mambo yalikuwa ni mengi kwa unaangalia wapi fundi kakosea.
Kwa hiyo nadhani ni wale wazee wa kizamani, unajua mtu akija, mtoto yoyote ni mtoto wako. Kwa hiyo hata kwa watoto wa ndugu zake, kwa ndugu zake walikuwa wanajua kwamba huyu mama sio wa mchezo mchezo. Baba yetu alikuwa mshua mshua kidogo, yani hana noma noma hivi, lakini mama yetu alikuwa si mchezo, na wote walikuwa wanapenda tusome dini na dunia. Kwa hiyo na nadhani walitupa uzuri, pamoja na kwamba mamangu alikuwa mkali, lakini alikuwa anakuachia uchague nini unataka kusoma, nini unataka kuvaa. Yani kwa hiyo anakuachia upumue kidogo, ana ukali wake lakini unapumua kidogo, lakini alikuwa na vitu fulani ambavyo haruhusu. Kwa mfano havikuwa negotiable.
Ambavyo havikuwa negotiable yani.
Kwa mfano mimi nimelelewa katika mazingira kwamba ikifika magharibi lazima uwe ndani, mtoto wa kike lazima uwe ndani. Sasa fikiria, nasoma Jangwani, wenzangu wanatoka, Katuli kulikuwa na beach party Coco Beach, natamani kutoka. Naisikia mziki unapita nje ya mlango, anakuambia utakaa hapo ndani. Naenda nakaa, nimealikwa sijui nini, lala hapa. Uendi kokote. Yani unajua ile alikuwa na misimamo sana, misimamo wazee wangu wote wawili. Kwa hiyo wao muhimu umesoma.
Na waliondokaje duniani? Was there like ugonjwa ama ilikuwa tu ni uzee? Nani alitangulia kati yao?
Wote wawili ni ugonjwa. Babangu alikufa zamani, sasa hivi ndo nimefikiria. Babangu alikufa Disemba 28 mwaka 1995.
Pole sana.
Asante sana. Kwa hiyo ni muda, kwa hakika mama yetu amejitahidi sana kutulea baada ya hapo. Lakini mimi nilikuwa kidogo na akili zangu, kwa hiyo namkumbuka vizuri sana babangu. Kwa hiyo alikufa kwa ugonjwa.
Alikufa kwa ugonjwa kama nilivyokuambia, alikuwa mwanajeshi, kwa hiyo aliumwa kwa muda kidogo kama mwaka hivi, halafu ndo hivyo. Sema babangu alipokufa mimi nilikuwepo. Kwa hiyo na ndio mtu wa kwanza kuona roho inakatika. Nilikuwa sijui, sijawahi kushuhudia. Kwa hiyo tumekaa usiku, unajua tena Disemba twaja. Ndugu zangu kibao kutoka Unguja wamekuja, ni kwa nyumba imejaa. Tulikuwa tunakaa pale Oysterbay. Nyumba imejaa na nini, lakini unajua wazee wanafahamu. Na mimi siku hiyo sikuwa na usingizi. Kwa hiyo tumekaa tu hivi tumemzunguka nini. Nilikuwa nataka kuondoka, mamangu ananiambia hebu njoo. Someni dua hapo. Tukawa tunasoma tunasoma. Kumbe ndo anaondoka hivyo. Mimi sina habari. Lakini baadaye ndo nikashtuka kwamba okay, kumbe ndo hivi sio? Kwa hiyo yeye nilimshuhudia kabisa. Kwa hiyo nilikuwepo kwenye mazishi yake. Nashukuru wazee wangu wote wawili nimewastiri. Mamangu mwaka juzi 2018 nimekuja hivi likizo, ameumwa kidogo tu, wala sio kwamba ameumwa sana. Alianza kuumwa Januari, March 18 mimi nimekuja zangu likizo, nimemuona, tumekaa wote wiki nzima, story nini nini. Imeingia wiki ya pili, ghafla anaumwa, tukampeleka ICU. Kwa hiyo wiki ya pili yote yuko ICU. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakaa tu pale Muhimbili, nashinda tu Muhimbili pale. Ndio hivyo, bahati mbaya ndo Mwenyezi Mungu akamchukua. Kwa hiyo si haba nilimstiri vile vile, japo sikuwepo, maana yake mimi nimepigiwa simu, nilienda kumuona asubuhi na ndugu zangu, alafu si unaenda tena, ilikuwa Jumapili mchana tena saa 5 unakwenda tena. Ile najiandaa kwenda, nataka kutoka, napigiwa simu Muhimbili, naambiwa mamako kashafariki. Basi ndo tukaenda na nini mtihani. Kwa hiyo tukaenda tukamstiri na yeye si haba, yani, lakini pamoja na kwamba ameondoka, lakini nashukuru kwamba nilikuwepo. Kwa sababu ningekuwa mbali halafu na sijui ningekuwa katika hali gani. Kwa hiyo si haba hata nilimuona, tukazungumza, tukaagana.
Pole sana Zia.
Asante sana.
Haya Jessica, naona kama unataka kutaraddad, eh? Okay.
Nakwambia.
Inabidi upige vitu huku unaongea kidogo. Najua una ustaarabu, kwa hiyo hatutapata shida sana.
Kabisa, tutashindwa hapa jamani.
Haya, hii ya kwangu ni changu mimi. Ya kwako hiyo inaitwa Bruce Lee.
Tunapigana kung fu.
Yaani usijali, vijiko na kila kitu iko hapo. Hiyo ni samaki ambayo imetengenezwa kama meatballs hivi. And then kuna mchicha nini, everything nice kutoka Samaki Samaki.
Nice. Unavutia.
Naona una meza mate.
Oh.
Kama usipokuwa kwenye meza hii, ukienda pale Samaki Samaki hiyo kitu inauzwa shilingi 21,000. Na hautakuwa na mimi. Kwa hiyo kwenye kipochi chako uwe unaweka 21,000.
Lazima niende nawe.
Hii ya kwangu ni 22,000 kutoka Samaki Samaki. Zura, karibu sana.
Asante sana.
Haya. Ulaya. Dada kule ulifikaje fikaje? Kazi yako ilikufikia vipi?